Wadau wa Jesus Power TV, tuko hapa kwenye mjengo wa mtumishi wa Mungu Maboya ambaye ni msimamizi mkuu wa makanisa ya Calvary Assemblies of God. Tuko hapa kuja kupata historia fupi ya makanisa ya Calvary Assemblies. Tuko hapa kwa baba yetu, tumekuja kwa ajili ya mambo kadhaa ambayo tumemkuta. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufika na yeye, tumemkuta hapa. Tuko nyumbani kwake hapa. Tunashukuru baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
That's right. Amin, amin, amin.
Nashukuru kukutana na wewe siku ya leo.
Asante, asante.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhojiana na wewe masuala mawili matatu. Na kikubwa ni kwamba baba, hebu tutambulishe tu jina lako kamili hasa unalolitumia.
Jina langu la kazi ambapo ninajulikana kwa jina la kazi, najulikana kama Apostle Dunstan Maboya. Lakini kwa majina yangu kamili ni Dunstan Selwyn Maboya Haule. Lakini kwa jina la kazi ni Dunstan Maboya. Ukiweka urefu mkubwa unawasumbua watu kwa jina hilo la kazi. Lakini kwa hivi sasa toka nimeipata neema hiyo ndio tunaendelea nayo. Na mimi ndio mwangalizi mkuu wa makanisa ya Calvary Assemblies of God. Kwa hiyo ukiniita kwa ufupi tu ni Dr. Dunstan Maboya, umemaliza. Mwangalizi mkuu wa makanisa ya Calvary Assemblies of God.
Asante sana baba.
Yeah.
CAG imeanzaje?
Yeah, kwa kweli Calvary Assemblies of God imeanza kwa ugumu mzito sana. And it was very painful, very painful. Imeanza kwa ugumu mkubwa sana. Labda nirudi nyuma kidogo. Nijue kwa sababu mimi baada ya kumaliza Theological College Nairobi 1981 nilirudi Tanzania kwa ajili, nilisomea Kenya, nikarudi Tanzania kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Na hapa tulikuwa na dini moja kubwa tu ambayo ilikuwa inapokea watu wote, tukiondoa Pende nani hii Swedish Pentecost ambao walikuwepo vile vile, lakini dini kubwa ilikuwa kwa moja kubwa sana ambayo ilikuwa ina wahubiri wenye nguvu, wazee wenye mamlaka ya hali ya juu sana, na uamsho ulikuwa ni mkubwa sana ulivyokuwa umeendeshwa na hiyo dini kubwa ya kilokole. Bahati mbaya sasa tumefanya kazi humo ndani, alafu ikaja ikagawanyika, ilitokea kidogo misunderstanding za kiuongozi, alafu ikawa imepasuka vipande viwili, wengine wakawa upande huu na wengine wakawa upande huu. Katika mpasuko ule ulitoa chenga, na ndio utakuta hata huduma nyingi ukiona zimeanza hapa katikati, utakuta zimeanza miaka ya 90, miaka 90, kutokana na mpasuko ambao uliotokea kwenye hiyo dini kubwa. Mwanzoni watu walikuwa nadhani pengine ni pepo limeingilia, lakini unakuta mara nyingi unakuta Mungu wakati mwingine anaweza akaruhusu tukio fulani litokee ili uamsho uweze kuzidi. Kwa hiyo tatizo la kiuongozi katika ile dini kubwa ikasababisha kupasuka, na ile dini ikapasuka vipande viwili. Mimi nikaa kwenye ule upande mwingine, na ule upande tukaendelea na kazi vizuri sana, tukaendelea vizuri na hiyo kazi. Lakini mwaka wa 90 mwishoni, nilipata maono nikiwa Mbeya. Mungu alipoongea nami ana kwa ana na kunipa jukumu la kuihubiri Injili, alinipa nchi moja kutolewa na Watanzania watateremka upande ule. Ni vitu ambavyo kuvielezea kwa undani it is very hard. Lakini katika ule mwaka wa 90 Bwana akanitokea. Aliponitokea alinipa mission kama tatu. Akaniambia kwamba ninakupa mzigo mkubwa ambao utapigwa na utateseka kwa muda wa miaka 7. Hii nguvu nataka uidhihirishe, lakini itakutesa kwa muda wa miaka 7. Nikamkatalia Mungu, nikamwambia hapana, haiwezekani. Kwa nini unanipa mimi kitu kizito namna hii alafu nataka mimi nipite through mateso miaka 7? Watumishi wa Mungu wako wengi na wako watumishi wa Mungu wazuri wakubwa tu. Ambia hao wote unaoona hao ni watumishi wangu mimi, lakini neema hii ya kuhimili kishindo unacho wewe, you have to accept it. Sasa nikakubali. Sasa nilivyokubali, nilivyotoka kwenye yale maombi, sasa kile nikitembea watu wanadondoka. Nikienda sokoni tu ningesema tu haleluya, watu wanadondoka. Nikienda huku na huku watu wanadondoka. Nikienda kwenye mikutano nikipiga watu wanadondoka. Na ufunuo huo ulikuwa ni adimu sana katika East Africa. Kwa hiyo ikaniletea hali ngumu mno. Sikuwa na mpango wa kuanzisha Calvary Assemblies of God, no. Mimi nilitaka niwe mwaminifu katika dini yangu ya kilokole ambayo tulikuwa nayo baada ya ile dini kupasuka kwenye dini nyingine. Sasa wakati ninaendelea sasa hiyo mikutano, basi baadhi ya watumishi wakasema hapana, hii ni nguvu ya pepo na nini. Walijaribu kuniketisha, wakaniombea, na mimi nilikuwa ni mnyenyekevu kwa sababu sipendi kumkosea Mungu, umenielewa maana. Lakini hata akiniombea mambo yanakuwa ni yale yale yale. Sasa ile mikutano nikawa nimeifanya mikubwa tu, Mingi. Sasa kila sehemu nikienda, nimekuwa Dar es Salaam, mambo yanatokea, watu wanaamini, watu wanaokoka, watu wanadondoka, na waudhi sasa wakuu wa dini, sasa inakuwa vurugu mechi. Nikafika siku moja Arusha vile vile, nikafanya mkutano hapo Kaloleni, ikaleta vurugu, watu kwenda, ikawa ni vurugu mechi. Nikaja National Milling, ikawa vurugu mechi. Nikaenda Mwanza, nimefanya mikutano ya Kabungo, watu wanadondoka na miujiza, watu walikuwa wanapona sana. Lakini kwa sababu ya sababu binafsi, ambapo naweza kasema kwamba si kwamba walikuwa wananichukia mimi, bali nafikiri kwa sababu ya exposure, yani kutokuelewa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na ufunuo ule ulikuwa ni adimu, lakini Mungu alishaninong'oneza kwamba watu hawatakuelewa for 7 years, lakini nataka uendelee na gia hiyo mpaka watakuja kuizoea. Hivi leo nikikuta mhubiri yoyote Eastern Central Africa anahubiri anaangusha watu, ninafurahi sana kwa sababu ninajua yale mateso niliyokuwa nimeyapata yamezaa kitu kama hicho. Kwa hiyo haya mambo ya kuombea watu wanadondoka, wanakwenda hivi, wanakwenda hivi, hiyo yote ni kwamba Mungu aliamua kuipitishia ufunuo huo kupitia mimi, na ulinigharimu sana. Ulinipotezea marafiki, ulipoteza watu muhimu, na wengine mpaka wakawa na chuki binafsi, wakizani mimi nina mpango wa kuvuruga misingi ya dini zao, lakini it was a revelation from God. Na Mungu amekwenda, na sasa hivi naona raha sana nikiona mhubiri yoyote yule anahubiri, anaangusha watu, anakwenda hivi, nasema thank to God ni kwamba hii neema imefanya nini, imepita. Apostle siku zote ajengi juu ya msingi mwingine. Umesikia bwana, akishaweka msingi ameuweka. Sasa mimi nimeona raha baada ya kuweka msingi huo, alafu imekuwa kama ugonjwa wa surua. Sasa watu wameanza kuja kuikubali. Kwa hiyo watu wanadondoka, watu wanakwenda hivi. Ingawaje leo sasa watu wameenda extreme, sasa wanawadondosha kwa nguvu. Maana issue inatakiwa mtu akishadondoka atoke na jibu. Umeona siku hizo wanapigana mieleka tu kwa ajili ya kuweka kwenye video, but nevertheless neno la Mungu linafanya nini? Linahubiriwa.
Okay.
Kwa hali sasa hii Calvary ilikuja kuanzaje? Wale watu waliokuwa waumini wa hiyo nguvu, baada ya kuiona ile nguvu jinsi inavyotembea na watu jinsi ambavyo wanavyopona na kubadilika. Sasa wale watu walivyorudi kwenye makanisa yao, hususan kwa hapa Tanzania, walifukuzwa kwenye makanisa yao kwamba wameasi, wamekwenda kwenye dini hivi na hivi. Sasa kutokana na ile watu kufukuzwa kwa scattered, ndio sasa ikaja chapter 2. Umeelewa bwana? Maana vision inakwenda kitabu kwa kitabu. Unaanza introduction, unakuja sura ya pili. Sasa ikaja sura ya pili, let us open the ministry. Ndio ikafunguliwa ile kanisa la Calvary Assemblies of God. Kanisa la Calvary of God sio mali ya Maboya na mke wake, no. Hii ni taasisi kamili. It is not my personal ministry. Sio huduma yangu binafsi, no. Hii ni huduma kamili na waanzilishi tuko wengi ambao tuliikubali hii nguvu ya Mungu na tumeisustain. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba kanisa hili linadumu hata kuja kwa Kristo.
Amen. Na baba, kitu gani ambacho katika uanzilishi wa Calvary Assemblies of God ambacho kweli ulikutana nacho mpaka leo unakikumbuka kwamba hii ilikuwa ni changamoto? Hii ilikuwa ni changamoto kweli. Ni ipi ambayo ukiikumbuka unasema kweli hii ilikuwa ni changamoto na jinsi gani uliweza kuivuka?
Changamoto kubwa ni ile unaitwa majina, huyu jamaa anatoka kuzimu, kwa sababu aliniambia mimi ni mchawi, alafu vile vile natoka nguvu ya kuzimu. Na kuna watu vile vile walishawahi kutoa unabii, huyu jamaa msihangaike, atakufa baada ya miezi 6. It was very tough, it was very tough. Yaani unaweza kuna wengine wanakutafuta hata physical waweze kukuua. Umenielewa? Ilikuwa ni ngumu sana, na kutokana na mashambulizi yalikuwa ni makubwa, na kwa sababu na watu waliokuwa wanapiga vita ni watu wa Mungu, watu wa nini? Watu wa Mungu na wenye majina na heshima zao, ilinipotezea marafiki, na hivyo nilikosa kabisa support financial kifedha. Kifedha nilienda chini sana, kwa sababu hakuna mtu aliyetaka kutoa fedha kusupport pepo. Kwa hali sasa ilikuwa kama wamenivunja miguu kiasi kwenye upande wa nini wa kifedha. Upande wa kifedha ulikuwa ni wakati mgumu mno. Na siwezi nikamention eti mhubiri fulani na mhubiri fulani alikuwa pengine anipende, no. Nataka kusema kwa ujumla wake, umesikia vile makanisa yote Tanzania ukiondoa Roman Catholic yote yalikuwa against me, kwa rekodi nilionayo mimi, kwa sababu walikuwa na tafsiri tofauti tofauti, lakini sijamsikia Roman Catholic akifanya nini, kanisa Roman Catholic hakusikia, lakini kwa mengine yote yote na wahubiri waliopo wali speak against me.
Lakini kitu ambacho kilichoko, kuna kipindi nikaona pengine maana hata mke wangu aliniambia bana, inawezekana hii si Mungu na nini. Nikaambia hapana, wewe tuendelee. Baadaye nilipoona pressure inakuwa hata ndani ya nyumba, nikataka kwenda Malawi ili nikafanye kazi Malawi pamoja na Mozambique. Mke wangu akakataa kwenda huko. Sasa ikabidi nibaki hapa hapa nitimize ile miaka 7 ambayo Bwana alikuwa ameitamka. Lakini baada ya miaka 7 watu ikawa exposure, watu wameshaelewa. Na watu baada ya kuelewa sasa wametapu, sasa kila mmoja anadondosha, na hata wale wahubiri ambao walikuwa wanapinga sana hiyo nguvu ya Mungu na wanadondosha. Mimi nakuwa very happy for that, very happy for that, kwa sababu ninajua kwamba mhubiri yoyote akifanya hayo, hata kama hata nitambua mimi, lakini Mungu anajua kuna kamkono kidogo kama boya hapa, yale mateso yake miaka 7 yamesababisha mbegu hii iweze kuota katika nchi hii.
Okay.
Yeah.
Na unafikiri kwamba mafanikio mpaka sasa ya Calvary Assemblies of God unadhani yako kiasi gani kwa yale mafanikio ambayo kwa sasa unayatazama?
Kwa sasa ninakumbuka kwamba mwanzoni kuna ile miaka ya tulianza hii kazi mwaka wa 92, alafu tukawa registered as a church, yani kama kanisa 1994. Na ile 94 nafikiri Mungu naye akawa ametaka hii kazi ipanuke kwa nguvu. Nilikuwa napenda sana kwenda kwenye nchi za nje. Alafu bahati mbaya nilikuwa nimekwenda kwenye moja ya nchi jirani, alafu kukawa na false allegation vile vile, yani maneno hasi ambayo yalikuwa sio mazuri, ambapo baadhi ya mabishop wa kule wali collaborate, yani walishirikiana na mabishop wa Tanzania, alafu wakaweka vitu vya ajabu ajabu, nikakamatwa nikawekwa detention na baadaye nikawa deported. Ilikuwa ni ngumu sana 1994. Lakini leo ndio nimekuja kugundua kwamba ile kupata mateso yale ilibidi Mungu alikuwa ametengeneza njia ili niweze kuconcentrate ndani ya nchi yangu ya Tanzania. Walitoka the end of 1994, nilibaki ndani ya nchi ya Tanzania nikifanya mikutano pale na pale, pale na pale, na baadaye Mungu akaniambia niache mikutano ya nje niimarishe makanisa, kwa sababu ilikuwa unahubiri alafu kanisa linakuwa liko shaken, na tukaenda hivyo. Lakini sasa Mungu ametusaidia, tumefungua makanisa kwenye kila wilaya katika nchi yetu ya Tanzania, na kwenye upande wa kata tumefungua kwenye kata 70, yani asilimia 75 ya kata zote nchini tunayo. Na mpaka dakika hii ya kwamba maaskofu walio chini ya uangalizi wangu kwa zone tuweka wako 45. Tumefanikiwa sana. Na sio tu tumefanikiwa kufungua makanisa na kujenga majengo ya kudumu. Ya kudumu, kwa sababu tunaamini katika kujenga mwili wa Kristo.
Okay. Kama msimamizi wa Calvary Assemblies of God, kwa sasa hivi unajivunia nini?
Yeah.
Ndani yako unajivunia kitu gani?
Ya kitu kikubwa ambacho ninachojivuna, kwa sababu kipindi kile tumeianza hii kazi, wengi waliokuwa wananipa support na kuwa kama washabiki wangu walikuwa ni vijana wadogo sana wenye miaka kati ya 18 wengine mpaka 24, na ndio wakawa wanazungumza kama hili kanisa la wahuni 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 wahuni, umenielewa bwana? Tukasema. Lakini kwenye hii miaka 25 tunakuja Jubilee, yule mtoto aliyekuwa na miaka 20 ambaye alikuwa anatukana leo yuko 45. Hasa kuna intake ambayo tulikuwa tumewalea wale watoto. Ninajisikia fahari kubwa sana wanavyokamata miji. Wako wengine wako Dar es Salaam wanakamata miji, wengine wako Mwanza, wengine wako ile sehemu. I'm very proud of them. And niko very proud. Ingawaje wanayo mashambulizi, lakini mashambulizi yao hayawezi kuwa na mshiko, kwa maana Baba anawalinda. Ila kuna vijana wanafanya kazi, wanafanya kazi, wanaenda vizuri sana. Umenisikia bana, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Kilimanjaro, iwe ni Mwanza, maeneo mbalimbali, tumefika mpaka huko Kagera, kumefanyika mambo mazito sana. It is awesome. Yaani nafurahi. Hiyo ndio raha yangu niliyo nayo. Na hata hivi sasa sioni sababu sana ya kufanya open air crusade, kwa sababu hii mikutano ya hadhara huwa tunaifanya kumtambulisha Kristo. Lakini kama kuna vijana wako tayari wanamtambulisha Kristo, basi sisi mageneral wazee tunabaki ndani kuilinda doctrine, yani kulinda mafundisho ya Kristo na kuwafundisha vijana waende kwenye weledi. Hiyo ninafurahi sana ninapoona vijana wanaikamata kazi, na sina wivu watakapokuwa wametumika, kwa sababu mwanafunzi lazima amzidi mkufunzi wake.
Nashukuru sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho nilitaka hasa kukijua.
Asante.
Tazama sasa hivi mwelekeo wa CAG, labda una mpango wowote au una kitu chochote cha kueleza, labda chochote tu kile unachofikiri kwamba labda mwelekeo wa CAG au una jambo lolote la kufikiri kuwaambia watu ambao wanaweza malengo makubwa ya baadaye.
Ya, katika malengo yetu ya Calvary Assemblies of God kwa hivi sasa tunavyokwenda, kwa sababu kanisa hili limeshakuwa kubwa na kila kitu, tuna malengo makubwa mno, makubwa mno. Kama hivi sasa tunashughulikia mbali ya kushughulikia vituo vya watoto yatima, hizo ni huduma za nini za kawaida. Alafu kuna ile kufungua mashule na vile vile kuweza kutengeneza kufungua Bible school mpya nani kubwa ambayo inaweza kuwasaidia kuwa train watu ili waweze kumjua Mungu katika ule uweledi, sio katika dini, kujua katika uweledi. Tuna malengo makubwa sana na inahitaji a lot of money, lakini hivi vitu vinaenda phase 1 and phase 2. Phase 1 ilikuwa tunapiga injili kwa watu nini wote, tumepiga injili. Phase 2 tumekuja ku establish churches. Alafu phase 3 tumekuja kujenga majengo. Alafu tunakwenda kwenye fourth, maana awamu ya 4 ambapo tunataka ku establish watu, kuwaingiza kwenye vyuo na maeneo mbalimbali. We have a big plan, a big plan, a big plan. Lakini hapo hapo hatuipotezi neema ambayo Mungu ametupa kuinua misingi ya vizazi vingi na kuidhihirisha nguvu ya Mungu katika dunia hii ya leo. Yeah.
Basi tulikuwa na baba yetu Dr. Dunstan Paulo Maboya na tumekuja kumtembelea hapa kwake, na cha zaidi tumepata haya aliyotueleza kuanzia miaka hiyo mpaka sasa. Baba yetu yupo na anaendelea vizuri. Baba, mimi nikushukuru sana, asante kwa kutumia muda wako, asante.
Nashukuru sana. Mungu awabariki sana na Yesu Kristo jina lake lizidi kupaa juu na Calvary Assemblies of God idumu, iwe kanisa lenye mfano, sio Tanzania tu bali Afrika na dunia.
Amen. Amen.
Thank you.
Amen. Barikiwe sana baba.
Thank you.
Asante.
Thank you.